Manispaa ya Kinondoni tuna ujenzi wa barabara ambao unaendelea. Tunatengeneza kilomita 1.07 za kwa kiwango cha zege. Ile barabara inazoingia kwenye ile eneo la stand inajengwa kwa kiwango cha zege kama ambavyo umeona pale stand na kumetengenezwa kwa kiwango cha zege, basi na ile barabara za kuingia nazo zitakuwa kwa kiwango cha zege. Lakini pia kuna miundombinu hii ya barabara zinazoingia kwenye kuhudumia uwanja hapa, nao ni sehemu ya hiyo kilomita 1.07 ambayo nayo tumetengeneza kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ni barabara hiyo ya kuingia hapa, lakini pia na ile barabara inayokwenda kwenye maeneo ya maegesho ya watumia kiwanja cha mpira wakija na magari yao ile eneo kule, kwa hiyo barabara nao tumezitengeneza. Kwa ujumla wake tumetengeneza barabara ambazo zinakuja ku support shughuli za kiuchumi eneo la stand na soko pale, lakini pia na eneo la michezo eneo hili hapa. Kwa hiyo na ambazo zote zinatekelezwa chini ya mkandarasi Southern Link kwa gharama ya shilingi bilioni 1.8 ambayo inatarajiwa kukamilika mwezi huu wa Septemba. Kazi zote zitakuwa zimekamilika na watumiaji watakuwa wako huru kuendelea kutumia.
Asante sana. Tumeendelea kutembelea miundombinu inayotekelezwa na hizi halmashauri za majiji haya ya Ilala, Ubungo, Kinondoni. Na hapa tumefika hii ambayo ni Kinondoni. Kuna barabara kadhaa zinazoingia kuja kwenye miundombinu ya stendi na miundombinu hii ya kiwanja cha mpira cha Kinondoni. Barabara hizo zinafikisha jumla ya kilomita 1 na mita 70. Kwa hiyo nimekuja nimeona kuna barabara ya zege inayojengwa pale na nyingine inaendelea ambayo ile ya kule kwanza tulianza ambayo inachanganya tayari na simenti ambayo kutengeneza C1. Lakini kuna ya zege hapa ya ambayo imeshabaki kidogo almost ya asilimia 75 na ina ubora mzuri kabisa kwa macho, iko vizuri. Maana kikubwa tunachosisitiza kwanza quality ya kazi. Kazi hizi zinatumia fedha nyingi na lazima zidumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ubora, nilikuwa na wahandisi hapa ambao kwa kweli nimewauliza maswali kadhaa, mnafanyeje kuhakikisha kwamba ubora mnaupata? Meeleza namna wanavyotest material, namna wanavyotest pale site na klasi ya zege. Kwa mfano daraja la zege pale ni klasi 30 ambayo ni zege imara sana ya kuweza kubeba magari mengi kwa miaka mingi na imekuwa reinforced, yani kuna nondo ziko pale. Kwa hiyo tumeona hii miundombinu inakuja kama mnavyoona hapa sasa tuko kwenye uwanja wa mpira wa Kinondoni Municipal Council, ujenzi unaendelea, majukwaa yanaendelea, miundombinu ya barabara inaingia hapa kwenye miundombinu hii. Yote hii ni sehemu ya miundombinu na ni sehemu ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa yote haya ambayo anayafanya. Nafikiri maisha hapa yatakuwa bora sana kwa wakazi wa Dar es Salaam na Kinondoni na Mwenge hapa kwa ujumla. Na kwa sababu watu wengi wapenzi wa mpira, basi kuna kiwanja kiko hapa na inajengwa majukwaa mazuri sana hapa. Yote hii ni miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais anatoa fedha ili kwamba iweze kutusaidia sisi. Kwa hiyo nimeona mambo yanakwenda vizuri, nashukuru na barabara zinakwenda vizuri kama mnavyoona.